Hiyo nyumba haikutoka kitu chochote, lakini kwa kufuatilia zaidi nilipata taarifa kuna mtu mmoja alimechoma moto, alikuwa anafyeka eneo hilo katika kiwanja cha mama mmoja hivi aitwaye Salha Muhammad, kwa jina lingine anaitwa Mama Isi. Baada ya kumpigia akaniambia kweli kuna mtu mmoja alikuwa anahitaji eneo hilo alisafisha, lakini alimkataza. Lakini kwa taarifa alionipa rasmi alisema huyo mtu inaonekana kidogo akili zake si mzuri, kama chizi chizi. Lakini baada ya kuwasiliana naye nikamwambia lazima zichukuliwe hatua za makusudi ili akamatwe huyo mtu, kwa sababu inaonyesha kuwa ushirikiano kama hakuutoa hata kama ni.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Familia ya Zubeda Kisoma imepoteza makazi mara baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea na moto. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 4 asubuhi kitongoji cha Msufini, kijiji cha Kilindoni, na kuteketeza thamani za nyumba hiyo, na mama mwenye nyumba hiyo ameeleza jinsi hali ilivyokuwa.
Matukio yamenipata ya moto, nimeshtukia moto umetoka kwenye shamba ya jirani, imerukia kwenye nyumba yangu. Ndani nilikuwa mimi na vijukuu zangu vitatu na kichanga ndio hiki. Mwanangu ametoka kujifungua, kwa hiyo nikawahi kuwatoa watoto kuwapeleka kwa jirani. Nikirudi kwa jirani nikija nakuta moto sharukia juu ya paa, kwa hiyo shazagaa ndani na nikaanza kelele kuita jirani na majirani ndio kuniitika. Hasara yangu ndio hiyo ambayo nilipopata nusu nilipopata, lakini kuna chumba kingine sikutoa chochote. Nimetoka mimi kama mimi hapa.
Baadhi ya mashuhuri wa tukio hilo wameiomba jamii kuwapatia msaada waathirika hao ili waweze kurudi katika makazi yao ya zamani.
Tumeingia ndani tunatoa baadhi ya vitu huku tunapiga kelele. Ndio tumetoa baadhi ya vitu, vingine vimeteketea hatukuvipata. Wamekuja majirani nao wamesaidia, lakini vingine vimeteketea. Jamii naiambia kuhusu na jirani yangu hawezi akatozwa mtu, maana yake mtu mwenye huruma wake chochote atakachokuwa nacho inabidi amsaidie, kwa sababu ndo kashapitiwa katika hali ngumu ambayo ndio hiyo imempata, na vitu baadhi ya vitu vingi, maanake wanayo wengine vitu vimeteketea kabisa, baadhi ya nguo zao, yani baada ya nguo ya mwilini.
Mimi kwanza nikishauri serikali yani ipambane kuhakikisha maeneo yote yanakuwa safi. Hii itapelekea kupunguza haya majanga ya moto, pia watu kuwa katika mazingira kama haya. Lakini mimi pia nikishauri zaidi kwa yote mwenye kuguswa na hili, yani tujaribu kumchangia mama ili mradi na yeye aweze kukaa sehemu pazuri, na pia atafarijika kuonekana halijamtokea hili janga, yani itakuwa kama vile halijamtokea kwa pale tutapokuwa tumejionyesha huruma wetu wa kumchangia huyu mama kuhakikisha anapata mazingira na yeye ya kuishi.
Natoa wito kwa jamii tuachane hivi vitendo vya kuona kwamba njia nyepesi ya kusafisha mazingira ni kuchoma moto, kwa sababu zinapelekea changamoto kubwa kama hizi, kutokea matukio makubwa kama haya. Lakini pia naiomba jamii, kwa yeyote ambaye atakuwa ameguswa na hili, basi tunaomba tushirikiane ili kuweza kumsaidia muhanga huyu kutengeneza mazingira, kwa sababu ni mama mjane ambaye ana familia. Kwa hiyo ni huruma wetu, ushirikiano wetu ndio utamfanya na yeye awe na mahala pa kujihifadhi.
Mkuu wa jeshi la zimamoto wilaya Mafia, Ramadhan Hussein, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo pamoja na kutaja baadhi ya vitu vilivyoteketea, huku akieleza uchunguzi unaendelea.
Wameokoa baadhi ya vyombo fulani fulani, lakini vingine vimewaka moto kutoka ya nyumba, kwa sababu kutoka na moto, kwa sababu moto uliruka kutoka kwenye majani ambayo yalikuwa yanaungua yakaruka nyumba hii huku juu. Hii nyumba ni ya makuti na ni ya udongo. Kwa maana hiyo moto uliporukia juu ya nyumba hii mara moja ukashika kwa haraka na upepo mkali, kwa nyumba ikawaka kwa haraka sana. Kwa hata walipokuja watu kuja kusaidia kuzima, hawakuweza kufanikisha kwa haraka kuzima moto huu kutokana na kasi ya upepo na kile ambacho kilikuwa kinawaka ni makuti. Kwa hiyo ikawa kwa haraka sana moto ukaweza kuunguza vitu hivyo vyote. Na cha muhimu ni kwamba hakufa mtu na hakuna majeruhi yaliyotokana na moto huu. Na pia katika sasa zilizopatikana ni vitu hivyo ambavyo vimeungua ndani, pia kuna vyeti vya shule na vyuo vya baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaishi mundani, vyeti hivyo vilikuwa mundani vimeungua.
Juma Salum ni diwani kata ya Kilindoni, amefika eneo la tukio na kuwapa pole waathirika sambamba na kuwasihi kuacha kuchoma moto holela hasa katika nyakati hizi za kiangazi.
Kimsingi amepoteza kila kitu ambacho kiko ndani. Sasa mi nadhani Kuna vitu viwili tu ambavyo nilikuwa nataka nitoe nasaha. Sasa tupo kwenye msimu wa kiangazi, jua ni la moto na linawaka kweli kweli, na uoto sehemu kubwa sana umekauka. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa nasaha sio tu kwenye maeneo ya Kilindoni na maeneo yote ya halmashauri yetu pia, kwamba wawe waangalifu sana wakati wanasafisha mashamba. Sasa hivi kuna kiangazi, lakini pia kuna upepo. Ni rahisi sana kuwa unasafisha shamba na moto ukaruka ukaenda kwenye mapaa. Kama unavyojua nyumba zetu nyingi zimeezekewa makuti. Kama unavyoona kwenye hii ajali, moto uliochoma hapa hautokani na moto ambao labda walikuwa wanapika nini, ni moto ambao umesababishwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anasafisha shamba. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya Mafia kusafisha mashamba yao. Shamba na maeneo yote ya nyumba yanavyokuwa yako masafi, ni aghalabu sana kuona kwamba moto unatoka.
Nyuma yangu ni nyumba ambayo imeathirika na moto katika kitongoji cha Loliondo Msufini, na nimefika kuhakikisha na ongea na baadhi ya waathirika na mashuhuda walioshuhudia tukio hilo, kama ulivyowaona, ambao wameeleza nyumba imeteketea yote na hakuna alichokipata. Niwaombe wapenzi watazamaji wa Haswa TV kuwasaidia kina mama hawa. Kama mwenyekiti alivyoeleza, mama ni mjane na ana watoto ambao wanaishi nao, hivyo ni waombe wale ambao wataguswa na jambo hili kutoa ni sadaka na kutoa ni.